Mwambieni video ya Zuchu kutoka Wasafi imetoka, ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana video yake na mashabiki wengi sana wa muziki Tanzania, lakini pia wanaotokea nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini imekuwa ni nyimbo ambayo ina trendi sana sana Afrika. Tumeona baadhi ya watu ambao ni wasanii wakubwa Afrika wakijirekodi wakicheza nyimbo hiyo. Ni dhahiri kwamba Zuchu kwa sasa hivi, kwa wasanii wa kike ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, Zuchu ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana sana sana, na mwaka 2022 ameuanza vizuri kwa kuachia hit song ambayo inafanya vizuri pote Afrika. Na sasa hivi Zuchu, kitu kizuri ni kwamba anaenda kuwa mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wakubwa sana Afrika kwa moto huu ambao ameuanza. Tukumbuke mwaka jana amefanya vitu vikubwa sana, nyimbo ambayo ilimpeleka viral sana kama nyimbo ya Sukari imemletea mafanikio makubwa sana na kumtangaza sehemu kubwa sana ya Afrika. Leo hii ameachia video ya Mwambieni, video ambayo watu wameitabilia itakuja kuwa video kubwa, lakini pia wimbo mkubwa, labda kuizidi hata Sukari kutokana na utamu wa wimbo wenyewe, lakini pia ujumbe ambao uliomo kwenye wimbo wenyewe, style ambayo Zuchu ametumia kuimba, lakini pia hata beat vile ambavyo imepiga ni style fulani za Kiafrika, lakini pia ni style ambazo ziko kwenye soko ambazo zinauzika kokote pale ambapo mziki unasikilizwa. Watu walimjaji Zuchu kuhusiana na style yake ambayo ameimba, kumjaji na mmoja kati ya msanii mkongwe sana wa mziki ya asili kipindi hicho, lakini pia asili lakini ilikuwa inaingia kama kwenye Bongo Flava hivi, namzungumzia Saida Karoli. Walizungumza sana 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 uimbaji wa Zuchu kwenye wimbo huu wa Mwambieni, lakini pia hata uchezaji, lakini pia wakaja kuzungumzia hata kwenye biti ambayo imepigwa humu ndani kama inaendana sana na style ambazo alikuwa akizitumia Saida Karoli. Hanscana director ambaye amehusika kwenye video, lakini Hanscana sasa hivi ni director ambaye anazidi kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na wasanii wa Wasafi. Tumeiona naanzaje ya Diamond Platnumz ambayo Hanscana alihusika, ni nyimbo ambayo kila mmoja aliisifia kwa aina yake kutokana na kichupa kikali ambacho alikifanya, lakini amefanya nyimbo hapa katikati, video ya Lavalava, video za kina Mbosso za katikati hapa, video za kina Rayvanny. Leo amekuja na Zuchu na nyimbo hiyo ya Mwambieni. Mafanikio ya Zuchu ni makubwa sana kwenye mziki wake, na ukitaka kujua hilo, Mwambieni video muda mfupi, lakini ishafikisha viewers wengi sana, watazamaji wengi sana wameshaitazama mpaka sasa hivi. Na ukumbuke kwamba audio ndani ya wiki mbili ilikuwa ishafikisha viewers 1,600,000. Sio jambo rahisi hata kidogo kwa audio wiki mbili kufikisha viewers 1,600,000. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kimetokea. Sasa kama audio ni hivyo, hii video itakuwaje? Watu tunaitabilia video ya Mwambieni itakuja kuwa video ambayo itamtengenezea historia nyingine kabisa Zuchu, kwa sababu mpaka sasa hivi rekodi yake inashikiliwa na video ambayo yake mwenyewe ambayo inaitwa Sukari, ikiwa ni video ambayo imetazamwa sana mwaka 2021 na hakuna msanii yoyote ambaye aliweza kufanikisha kuivunja video hiyo kwa mwaka mzima 2021 katika video ambazo zimetazamwa sana kwa wasanii ambao wanatokea ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Zuchu ni msanii ambaye amepokelewa kwa ukubwa na mpaka sasa hivi mafanikio yake yanazidi kuonekana. Tuje kwenye swala zima la kwenye video ya Mwambieni. Tumeona ndani amewatumia wachekeshaji ambao watu wengi sasa hivi wanafurahia kwa kitu ambacho anakifanya. Watu wengi sasa hivi wanatazama na ukweli kwamba sasa hivi wana trend. Nazungumzia JAYMONDY na Uswege wamehusika kwenye video hii ya Zuchu ya Mwambieni. Na moja kati ya kitu ambacho nimekiona ni kwamba JAYMONDY ametumika kama mtu ambaye sasa anaambiwa sasa, yani anapewa vidonge vyake na Zuchu, lakini Uswege ametumika kama mtu ambaye ndio yupo kwenye mapenzi kwa sasa hivi na Zuchu, yani ndio wapo kwenye penzi moto moto. Sasa wanachokifanya ni kwamba kumkomoa ama kumuumiza JAYMONDY kwamba wewe si ulimwacha bwana, ulimwacha Zuchu, sasa hivi yuko na mtu mwingine, na mtu mwingine mwenyewe ndio mtu huyo ambaye namzungumzia Uswege, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwa kweli sasa hivi. Mmoja kati ya pati ambayo inaanza kabisa video inaonekana Zuchu akiwa wapo kama kwenye mazingira ya sherehe hivi, kutambulishwa, yani Zuchu amepelekwa kama kutambulishwa hivi sehemu kwa baba mkwe, lakini utambulishaji wake wenyewe unaonekana kwamba kwa watu wengi sana. Kwa hiyo baba mkwe alikuwa anaongea pale kwanza nini, baada ya hapo sasa Zuchu ndo anakuja kuongea sasa yeye. Baada ya kuongea anaanza sasa kutoa sasa madongo yale, anaanza kumponda sasa kwamba bwana mwambieni, mwambieni. Kumbe JAYMONDY naye yuko hapo hapo anamtambulisha sasa mtu wake ambaye ndio Uswege. JAYMONDY bwana ikamuuma, ikabidi atokee.
Kutokea ndio hapo hali ikawa tete zaidi, vidonge vikamuingia kweli kweli. Hasa ikiwa Jaymondi akawa hana raha, akienda kwenye bata maeneo yote labda kidimbwi nini, anakutana na Zuchu huko na Uswege. Zuchu kuna Uswege ana enjoy. Akaenda sehemu fulani akutana Zuchu yuko na mtu wake bwana, maisha ya penzi moto moto. Kwa hiyo kile kitu ikamfanya Jaymondi kuumia, yani anazidi kuumia kwa sababu anampenda mrembo Zuchu, lakini ndio hivyo mrembo Zuchu tayari yuko na mtu mwingine. Lakini kama tunavyojua kwamba Zuchu kwenye hii nyimbo ujumbe unabeba kwamba aliwahi kuumizwa, yani ameumizwa hapo mwanzoni kabla hajaenda kwa Uswege, ameumizwa na Jaymondi, yani ameumizwa penzi nini, Jaymondi alimdharau sana, alimuona mwanamke gani, sasa hivi yuko na mwingine, Jaymondi anaumia. Kwa hiyo ukitaka kuangalia ni nyimbo fulani kali, lakini video imebeba story nzuri sana. Video ina story nzuri sana. Nimekusumilia kwa ufupi kidogo story ambayo ipo kwenye video. Unaweza ukaangalia moja kati ya combination nzuri sasa hivi kwenye comedy Tanzania ni Jaymondi na Uswege. Lakini pia ukiangalia kwa mazingira ambayo watu hao wamekutana kwenye wimbo, unaweza ukaangalia ukafurahi ukacheka. Ukacheka sana kwa kitu ambacho kimetokea, lakini kikubwa ni kwamba utajifunza pia. Hii nyimbo pia inafundisha sana sana kwa watu ambao huwa wanawadharau wapenzi wao, wanawachukulia poa, baadaye wakishamuona kwamba ana mtu mwingine anakuja anaumia tena, anataka kujirudi. Sasa Zuchu akwambia hapana, nafasi yako hakuna tena, niko na mtu mwingine. Kwa hiyo ngoma ndiyo hiyo imetoka na inafanya vizuri sana sana ndani ya muda mfupi, viewers wengi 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 kweli kweli. Mafanikio ya Zuchu kwa mwaka 2022 watu wengi tunamuona mbali, na tukumbuke kwamba Zuchu ana jambo lake hivi karibuni Mlimani City Hall. Kwa hiyo tutegemee kuona vitu vikubwa kutoka kwa Zuchu, kwa sababu mwaka huu anaonekana ameupania kweli kweli kwa wasanii ambao wanatokea Wasafi. Shout ziende kwa director Hanscana kwa kichupa kikali kabisa, lakini mtu ambaye amehusika na mavazi, tumeona mwishoni kule mavazi ambayo ametumika ni mavazi ya kiasili kabisa, lakini hata video ukiangalia mavazi na locations zinaonekana kabisa ni ile inaonyesha kabisa taswira halisi ya mziki wa Afrika na Uafrika ndani yake mule ndani ambao umefanyika. Kwa hiyo ni video kali, shout out kwa mtu ambaye amehusika kwenye mavazi, lakini pia kwenye location ambazo zimetumika, lakini nyingi nyingi sana zimfikie director ambaye mimi kwa upande wangu naona ni director sijui niseme sijui vipi, lakini nadhani wengi mshaelewa, ambaye anafanya vizuri Tanzania, Hanscana. Kitu kikubwa ni kwamba acha komenti yako hapo, lakini pia unaweza ukaacha komenti yako kwa video ya Zuchu ambaye ameachia tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.